Kwanza Zanzibar itashuhudia uwanja wa kisasa kujengwa ndani ya jimbo la mjini la Kikwajuni na kuzunguka katika makazi ya watu na kuleta faida kubwa kwa watoto, na uwanja ambao utakuwa na michezo mbalimbali katika eneo hilo. Uwanja huo umegharimu karibu shilingi bilioni 1.7 na utajengwa miezi 18 chini ya ufadhili mkubwa wa mbunge jimbo hilo ambaye pia ni waziri wa mambo ya ndani wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mhandisi Masauni Hamad Masauni.
Kwa mamlaka yake amekubali kutupatia eneo la Alabama tujenge viwanja vya michezo. Tunamshukuru sana. Na leo umeshuhudia kwa niaba ya waziri wa ardhi ambaye bahati mbaya hayupo, akamtuma naibu katibu mkuu aje hapa, ameweza kukabidhi hati ya eneo la Alabama iliyotolewa na mamlaka ya nchi hii kwa taasisi yetu ya TAI kutengeneza mradi mkubwa sana wa aina yake utakaokuwa na tija na faida kubwa sana kwa nchi hii, hususan kwa watoto wetu na vijana. Mheshimiwa Waziri,
Mara kwanza Zanzibar itashuhudia uwanja wa kisasa kujengwa ndani ya jimbo la mjini la Kikwajuni na kuzunguka katika makazi ya watu na kuleta faida kubwa kwa watoto, na uwanja ambao utakuwa na michezo mbalimbali katika eneo hilo. Uwanja huo umegharimu karibu shilingi bilioni 1.7 na utajengwa miezi 18 chini ya ufadhili mkubwa wa mbunge jimbo hilo ambaye pia ni waziri wa mambo ya ndani wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mhandisi Masauni Hamad Masauni.
kwa mamlaka yake amekubali kutupatia eneo la Alabama tujenge viwanja vya michezo. Tunamshukuru sana. Na leo umeshuhudia kwa niaba ya waziri wa ardhi ambaye bahati mbaya hayupo, akamtuma naibu katibu mkuu aje hapa, ameweza kukabidhi hati ya eneo la Alabama iliyotolewa na mamlaka ya nchi hii kwa taasisi yetu ya TAI kutengeneza mradi mkubwa sana wa aina yake utakaokuwa na tija na faida kubwa sana kwa nchi hii, hususan kwa watoto wetu na vijana. Mheshimiwa Waziri.